Kwanza ambalo tumekubaliana ni vita dhidi ya ukatili kwa watoto zetu, ulawiti kwa watoto zetu. Jambo hili ni lazima tuhakikishe kwamba tunashirikiana sisi wote, waganga wa tiba za jadi, viongozi wa dini, wanajamii kwa ujumla, halmashauri, kuhakikisha tunalipinga, kwa sababu wale ambao wanaathirika sio watoto wa mtu mmoja, ni watoto wetu wote. Kwa hiyo hilo jambo la kwanza. Lakini tumekubaliana pia juu ya masuala ya mabango ambayo haya yanabandikwa huko, kwamba kuanzia sasa ni marufuku mabango yoyote ya kutangaza waganga wa jadi kubandikwa kwenye halmashauri yetu. Kwa hivyo jambo hili tunalichukua hapa kwenye kikao chetu kama azimio kwamba waganga wasiruhusiwe kubandika mabango ya kutangaza. Sisi tunaamini tu, mimi Maliga kwa mfano nimeweza kumsikia tangu mdogo, mtoto sijui niseme kwa sababu bado sijui mdogo sasa hivi, lakini tangu mtoto nasikiaga Maliga. Sijawahi kusikia kutoka kwenye radio, mimi sijawahi kumsikia wala kutoka kwenye mabango, lakini namsikia kutoka kwa watu walio watibu kwamba twende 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 twende, na watu wanaenda hivyo. Kwa hiyo kazi yako ndio hiyo, itakutangaza na itakufanya wewe ujulikane. Ukimtibu mtu akipona, atamwambia ndugu yake kesho atakuja. Kwa hiyo hilo tulizingatie. Lakini kuna mmoja akasema hapa kuna baadhi ya hao wanaobandika mabango wapo na wakubwa. Hakuna mtu ambaye anabandika bango huko yuko na wakubwa. Alafu kwenye halmashauri hii ya manispaa ya Iringa, kwenye halmashauri ya manispaa ya Iringa mkubwa mimi, kwenye wilaya mkubwa mkuu wa wilaya, kwenye mkoa mkubwa mkuu wa mkoa. Labda kama wakubwa hao ni waganga, labda sijui, labda wakubwa hao ndio mtaniambia hao wakubwa labda wao wame. Lakini kwa maana ya wakubwa huku kwenye system ya serikali hakuna mkubwa yoyote ambaye ataruhusu. Sawa? Ukienda wakubwa kwenye polisi hawataruhusu. Ukienda wakubwa, ukija hapa halmashauri, wakubwa hapa halmashauri hawataruhusu. Ukienda kwa mkuu wa wilaya hataruhusu. Ukienda kwa nao ndio wakubwa jamani. Kwa hiyo hakuna mtu atakayeruhusu jambo hilo maadamu sisi wenyewe kama waganga tumekubaliana. Lakini kwa hiyo tujue kwamba hakuna waganga. Na tumekubaliana hapa kwamba mganga yoyote anayekuja kufanya shughuli za utabibu hapa Iringa, si ndio, upatikanaji wake wa kibali ikiwa katika kuanza kule kwenye kata, kwenye mtaa, kujadiliwa mpaka kufikia kibali, lakini shirikisho lazima liwe lina taarifa na lenyewe limtambulishe kule ambapo anatakiwa kupata kibali.